Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu mahali popote pale ulipo. Nawe unayenisikiliza hivi sasa kwa njia hii ya video, kwa njia ya mtandao au mahali popote pale unaponisikia. Ninapenda nitoe neno la unabii kwa ajili ya mwaka ujao, mwaka 2023, 2023. Ninatamani kusema na wewe kwa kiwango ambacho labda Mungu anaweza akakusaidia. Mwaka juzi niliwahi kusema kwamba Mungu atafanya jambo fulani kwa mwaka 2021 na Mungu akafanya. Mwaka jana nikasema vitu ambavyo Bwana alinisemesha, na mwaka huu tumeona matukio yale yakitokea. Ukipenda unaweza ukanifuatilia tu kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Apostle Jeremiah MA. Utaelewa kitu nasema, utaona yale yaliyotokea, na hata leo lile nitakalolisema naamini Bwana atalifanikisha ama Bwana atalitimiza, litatokea. Kwanza, mwaka 2023 ni mwaka ambao ukiujumlisha unaleta namba 7. Maana yake ni 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha 3, utapata namba 7. Namba 7 hii ya miaka unaigawanya kwa ukamilifu wa wiki, yani siku 7. Ukipata namba 7 utagawanya kwa 7, utapata ni namba 1. Kwa hiyo namba 7 na namba 1 vinafanana. Kwa lugha ya kibibilia namba 7 na namba 1 vinafanana. Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu hakusema mambo ya ajabu, alisema mambo yanayohusiana na yeye. Unajua kuna wakati mtu anaweza akawa anahangaika kitu fulani, lakini Mungu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake yeye anawapatiliza wana maovu ya baba zao. Haangalii huyu ni mtoto wa askofu, huyu ni mtoto wa aposto, huyu ni mtoto wa nabii. Bwana anachofanya anawaangalia wote kwa usawa, isipokuwa anawatafuta watakatifu walioko duniani. Sasa nimesema namba hii ya mwaka 2023 ni sawa na namba 7 ama sawa na namba 1. Kwa nini unagawanya 7 gawanya kwa 7, 7 gawanya kwa 7 utapata namba 1. Kwa hiyo maana yake mwaka ujao ni 1 au mwaka ujao ni 7. Na ukisema ni 1 maana yake ni Mungu kwanza. Namba 1 ni Mungu peke yake. Hakuna miungu mingine wala hakuna mwanadamu mwingine isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye atakayekaa kwenye namba 1. Lakini unapozungumzia namba 7 unazungumzia pumziko, pumziko la Bwana, pumziko la watu wake. Kwa yako mambo ambayo Mungu atayafanya kwa mwaka 2023. Na hayo mambo na wewe mwenyewe utakuwa shahidi, maana masikio yako yatasikia, macho yako yataona na midomo yako pia itanena. Mungu analo jambo la kufanya kwa mwaka 2023. Ni jambo la muhimu sana, unisikilize kwa dakika chache, itakusaidia sana. Kwa sababu yako mambo ambayo hayajakaa sawa kwa miaka iliyopita. Yako mambo ambayo yamekutesa, yamekusumbua kwa dakika chache zilizopita, kwa siku chache zilizopita, kwa wiki chache zilizopita, kwa masaa, kwa miaka, kwa miezi iliyopita. Lakini mwaka 2023 uko liko jambo ambalo Mungu atakutendea muujiza. Nataka nikusaidie kidogo kukukumbusha. Namba 7 ni siku ambayo Mungu alipumzika. Maandiko anasema alistarehe, akaona mwisho wa kazi zake zote tayari. Ni mwaka wa mavuno mwaka ujao. Watu waliookoka ni mwaka wa mavuno. Kwa mambo ya watu wa mwilini ni mwaka wa pesa mwakani. Mwakani ni mwaka wa mafanikio. Jambo ambalo lililala, lilikufa mwakani, Mungu anafanya wepesi.
Lakini ni mwaka ambao, unisikize kwa umakini, itakusaidia. Ni mwaka ambao utakuwa ni wa mapumziko ya mambo yote, haijalishi ni mazuri ama ni mabaya, kutakuwa na pumziko. Kumbuka Wayahudi ilifika mahali wanapokuwa wanahesabu mpaka namba 7. Namba 7 walikuwa wanapumzisha kila kitu. Iwe shamba hawalimi mwaka wa 7, wanapumzisha. Iwe kazi mwaka wa 7 lilikuwa tatizo, lazima mwaka wa 7 kitokee kitu. Sasa mwaka wa 7, mwaka ujao, ama kwenye namba 7 au kwenye namba ya mwakani, ni mwaka wa mapumziko, ni mwaka wa kustarehe. Lakini pia utakuwa ni mwaka wa shukrani. Kwa nini ni mwaka wa shukrani? Kwa sababu namba 1 inawakilisha shukrani. Ni mwaka ambao utashangaa makongamano mengi yataandaliwa na watu, hata kama leo hawajayapanga, hata kama leo hayako kwenye ratiba, lakini utayasikia mwakani, mwaka 2023. Watu watatengeneza makongamano ya kila namna, matamasha ya kila namna kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Itakuwa ni ibada ya shukrani. Watu watafanya ibada za shukrani. Wengine wako kupigana hivi sasa, watashukuru mwakani kwa kushinda vita, watashukuru mwakani kwa kufanya mambo mengi ya mafanikio. Utaona tu vile ambavyo hata serikali zako, serikali ya Tanzania na serikali zingine zitafanya mambo ya shukrani mengi mengi. Utasikia tu duniani wanashukuru miaka hii, wanashukuru miaka kadhaa kupita, wanashukuru kwa jambo hili, wanashukuru kwa ajili ya corona kuisha, wanashukuru kwa Ebola, wanashukuru kwa mambo mengi. Utakuwa ni mwaka wa shukrani kwa sababu ni namba ya ukamilifu. Lakini pia ni mwaka wa wokovu mkuu. Utaona wokovu wa ajabu, watu wataokoka. Wale ambao wamekuwa wakisema hadharani kumtukana Yesu hadharani, utawaona leo hii wakikimbilia kwa Yesu. Wewe kaa, masikio yako yawe tayari kusikia, macho yako yawe tayari kutazama. Utakuwa ni mwaka wa wokovu mkubwa, maana ni mwaka wa mafunuo mapya, ni mwaka wa new revelation, ni mwaka wa mafunuo mapya. Tutaona kitu kipya kikifunuliwa, iwe kizuri ama kibaya, kitafunuliwa mwakani. Kwa hiyo utashangaa tu kama kuna mbaya wako ndio Mungu anamshughulikia. Ni mwaka wa baraka nyingi sana, ni mwaka wa baraka za rohoni na za mwilini. Tutaona baraka zikimiminika. Yako mambo 7 ninayotamani kuyasema kwa ufupi sana. Yako mambo 7 ambayo kwa kanisa la Kristo au Mungu litapitia. Kanisa litapitia jambo moja ambalo inawezekana sio Tanzania ama inawezekana ni mahali pengine, lakini kanisa litapita kwenye msukosuko mwakani 2023, kwa sababu hiyo ni barua katika Ufunuo inatuambia iko barua kwa makanisa 7. Yale makanisa 7 yatapata maandiko. Kuna mengine ndipo yatakapokombolewa, lakini kuna mengine ndipo yatakapoumizwa. Ziko sheria zitatengenezwa, ziko sheria zitaundwa kwa ajili ya kulitesa kanisa. Si kwako tu, usiangalie hii kwa nchi yako, angalia kwa mataifa mengine pia, lakini liko jambo kanisa litalipitia. Inawezekana ni askofu mkubwa mmoja unayemfahamu, inawezekana ni mtumishi mkubwa mmoja unayemfahamu, lakini watapita kwenye misukosuko. Iko misukosuko utaiona tu mwaka 2023. Iko mihuri 7 kama Ufunuo anavyosema. Iko mihuri, ziko sheria zitatengenezwa za kukandamiza watu, ziko sheria zitatengenezwa za kuumiza watu. Si kwa nchi yako tu hiyo unayonisikiliza sasa, lakini inawezekana nchi nyingine na nyingine. Ziko sheria zitaundwa kwa ajili ya kutesa watu ama kuumiza watu, kwa sababu ndipo mihuri itakapogongwa. Ziko sheria nyingi utaziona, lakini mambo yale unayoyasikia, sijui Freemason, sijui unasikia mwisho wa dunia, sijui unasikia mambo mengi mengi yatakayotokea mwisho wa dunia, utayasikia na utayaona live kama Mungu atakupa kibali cha kuishi mwaka 2023. Utaona wazi wazi Watu wakipigana hadharani, wakitukanana hadharani, watu wakifanya mambo ya ovyo, hasa kwenye mambo ya kupigana na kushindana. Utayaona waziwazi, kwa sababu ndio Mungu anapotaka kuyakamilisha yale mambo yake anayotaka. Ni mwaka wa ukamilisho, ni mwaka ambao atafanya uvuvio mwingine. Kwa hiyo mbaya pia usishangae yanatokea mabaya, na mzuri pia usishangae yanatokea mazuri, ama mzuri yanatokea mabaya na mbaya yanatokea mazuri. Inaweza ikawa hivyo mwaka wa 2023. Iko mihuri itagongwa, ziko sheria zitaundwa, ziko sheria zitatengenezwa kwa ajili ya kuwatesa watu. Ngurumo, Biblia inasema ngurumo na mitetemo ya thunders. Kutakuwa na ngurumo na mitetemo. Utashangaa tu kitu kitatikisa, kitatikisa. Kama iliwahi kutikisa Ebola ama imewahi kutikisa hapa Tanzania, hata corona na mahali pengine imetikisa, basi kipo kitu kitatikisa. Yapo mambo yatakayotikisa, sio magonjwa tena. Hutasikia corona mwaka ujao, hutasikia kabisa, itakuwa hamna kabisa, hutasikia kabisa. Lakini ni mwaka ambao liko jambo litatikisa. Hayo mambo yatatikisa ulimwengu, yatatikisa taifa, yatatikisa hapa na pale, yatatikisa familia, yatatikisa kanisa la Bwana. Iko ngurumo zitakazotikisa. Lakini wako malaika saba watakaotumwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa mwakani ni mwaka wa vifo, lakini pia ni mwaka wa ukombozi. Mwakani usishangae kama unafuatilia takwimu. Mwaka huu umeziona takwimu zile, au mwaka jana umeona vile, lakini mwakani watakufa zaidi kuliko hata corona ilivyoua. Watakufa zaidi. Kwa nini watakufa? Ziko ngurumo, nimekuambia, yako mambo yatakayotesa ulimwengu. Sikutishii, lakini wako malaika saba watakaofanya kazi kwa ajili ya Bwana. Watafanya kwa niaba ya Mungu, si kwa ajili ya mwanadamu. La hasha. Si malaika wabaya, ni malaika wazuri wako kufanya kazi yao. Lakini pia tarumbeta zitapigwa, tarumbeta za ushindi ama za furaha, tarumbeta za kicheko ama za huzuni, tarumbeta, maandamano utayashangaa. Maandamano yapo, maandamano ya ajabu, si kwa nchi yetu, si kwa nchi zingine tu, ni nchi yoyote ile. Maana hili nalolisema ni la Bwana, si la kwangu. Yako mambo utayasikia, utaona maandamano ya ajabu hapa na pale, utaona migomo ya ajabu ya wafanyakazi, mara ya wafanyabiashara, mara ya watu gani. Utaona migomo ya ajabu ajabu, utashangaa kwa nini hivi vitu vinatokea. Usiseme kwa nini, ni kwa sababu ya maandiko. Namba 7 itatimiliza hivyo vitu. Last plagues. Lakini pia kutakuwa na mapigo ya mwisho. Kuna watu ambao wanatesa dunia sasa. Kuna watu wana majina wanatesa dunia kwa namna mbalimbali. Nyingine hata hujui wewe wanateseje dunia, wewe hujui. Inawezekana wanapeleka silaha mahali wanakopigana ili wapigane zaidi. Wanatesa. Ni mwaka ambao last plagues itakuwa ni mapigo mapya. Yaani hao watu watapigwa. Na mtu yeyote ambaye anaonekana yuko tofauti tofauti, Mungu atashughulika naye, atapigwa, maana ni mapigo ya mwisho. Naomba ulielewe hili. Kama unafanya mambo ya ajabu utapigwa mwakani. Kama umezunguka, umefanya vitu vya ajabu ajabu, haujawahi kukamatwa, huo ni mwaka wa kukamatwa. Kwa hiyo kaa sawa, kaa mguu sawa, ili usije ukaingia kwenye kipigo hicho. Lakini it's a completing salvation. It will be the year of completion kwenye salvation. Kwenye wokovu utakuwa ni mwaka wa ukamilifu, ni mwaka wa kukamilisha wokovu wake. Mungu atakamilisha wokovu wake, ni kwa sababu ni tarehe, ni mwaka wa mapumziko. Kama ni mwaka wa mapumziko, maana yake Mungu atafanya vitu fulani vya kupumzisha watoto wake. Miujiza ya ajabu mwaka ujao utaiona. Katika Bwana utaona miujiza ya ajabu, lakini kwa mwenye maisha yako utaona vitu vya ajabu. Bwana atakufanyia vitu vya ajabu. Utaona tu vile Mungu ambavyo amekusaidia. Unasema hata sasa Bwana amefanya. Ndivyo utakavyosema mwakani. Utasema hata hapa Bwana amesema. Utakuwa ni mwaka wa ajabu sana. Kwenye maisha ya kiroho ni mwaka wa kuwa lifted, ni mwaka wa kuinuliwa tena. Kwenye maisha ya Ni mwaka wa kuinuliwa tena. Kama ulishuka kiuchumi, ulishuka kimaisha, ulishuka hata kihuduma, ni mwaka ambao Bwana atakufanikisha. Natamani nikuambie jambo moja la kwamba usiache njia uliyoitembea, usiache ile barabara uliyoipitia, kwa sababu hiyo barabara kama ni njema itakuinua sana mwaka ujao. Kama kuna biashara ndogo ya nyanya, kuna biashara ndogo ya mchicha, kuna biashara ndogo yoyote unayoijua, Bwana ataifanikisha zaidi mwaka 2023. Sisemi usijishughulishe, hapana, rahasha, kashughulike sana, lakini kwa njia hiyo usiiache, maana Bwana anakwenda kufanya wepesi kupitia hiyo njia. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani mtu mmoja anielewe sawasawa ya kwamba mwaka ujao ni mwaka wa vitu vikubwa viwili, shukrani na mapumziko. Mateso yako yatapumzika. Ni mwaka ambao kansa itaondoka, ni mwaka ambao TB itaondoka, kisukari kitaondoka, pressure itaondoka, HIV itaondoka. Ni mwaka ambao ni wa ajabu sana katika maisha yako. Ni mwaka ambao unatakiwa kuichuchumiria taji. Ni mwaka ambao unatakiwa kukimbilia kanisani. Kama usali, anza kusali, maana ni mwaka ambao maumivu yatakufuata huko uliko kama hautaenda sawa na Bwana. Ni mwaka wa ukamilifu. Na kutakia heri ya mwaka huu 2023, na Mungu akubariki, utembee naye, usimwache hata utakapokufa na hata utakapokuwa mzee. Amen.